Karibu sana, karibu katika wasaa mwingine tena. Leo naenda kukuonyesha jinsi gani utaweza kukuza mtaji kupitia njia ya betting. Ipo hivi, kuna matatizo ama kuna hali ya ubinadamu kila mtu huwa inamtokea. Hali hiyo ikiwa ni tamaa, yani kila binadamu ameumbiwa na tamaa. Lakini inabidi ujifunze kucontrol tamaa yako. Kwa hiyo njia hii hautakiwi kuwa na tamaa, njia hii unatakiwa kuwa mvumilivu na kuwa imara ili mradi uweze kufanikiwa. Lakini njia hii unatakiwa uwe na uwezo angalau kutafuta odds tano. Odds tano. Unafanyaje? Sasa tutaenda kwenye mahesabu ili mradi uweze kuona ni jinsi gani tunaweza tukafanikiwa. Kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho kwenye video hii, hakikisha una subscribe hapo chini ya video ulipoandika subscribe. Lakini pia unaweza ukacomment kwa jambo lolote ambalo linalokusumbua kuhusiana na betting. Basi kama nitakuwa na uwezo nitatoa ufafanuzi katika video ambayo inayofuata. Kwa hiyo twende wote kwa pamoja tukapige mahesabu tuone ni jinsi gani tutafanikiwa. Hapa kwanza nimekuleta kwenye calculator. Calculator mfano tunakuwa na mtaji wa shilingi 200,000. 200,000. Haya, nataka tukuze huu mtaji. Muone huu mtaji wa 200,000. Lakini pia tunataka hii pesa tusipoteze na tunataka tutafute odds tano. Kwa hiyo odds tano kitachofanyika hapa 200,000, 200,000 tufanye 200,000 gawanya kwa 10, yani odds tano inabidi tugawanye kwa 10 sawa sawa na 20,000. Umeona? Sawa sawa na 20,000. Kwa hiyo kila stake ambayo tunatakiwa tu stake inabidi tu stake elfu ngapi? 20,000. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tutafute odds tano ndani ya siku tano. Ndani ya siku tano kila siku inabidi tubeti odds tano. Umeona? Kwa hiyo siku ya kwanza utaweka 20,000, umeona? Utaweka 20,000. Siku ya pili utaweka 20,000. Siku ya tatu utaweka 20,000. Umeona? Yaani hizi ni siku tatu ambazo umefeli, ni 60,000. Kwa hiyo umeshapoteza 60,000, inabakia shilingi ngapi? Inabakia kwenye 200,000 inabakia 140,000. Kwa hiyo 140,000 tumefeli siku tatu. Umeona? Tumefaulu siku mbili. Kwa hiyo 20, umeona? Mara tano. Mara tano. Sorry. 20 mara tano. Tukisema na mara 20 mara tano, 20 mara tano laki, 20 mara tano laki. Kwa hiyo inakuwa ni 200,000. Jumla inakuwa 200,000. Yaani tuseme hivi 20. Si unaona hivi? 20 mara tano. Kwa hiyo hapo tutafanya 20, tutafanya 40 kwa sababu tumefaulu siku mbili. Ina maana hapo tutafanya 40 mara tano. Inakuwa 200,000. Haya, 200,000 jumlisha ile 100,000 ambayo imebakia. Kwa hiyo 100,000 jumlisha 200,000 ina maana ni 300,000. Hizo ni siku tano hizo. Kwa hiyo umefaulu siku tano. Kwa hiyo kama utaweka idadi kubwa ya siku, basi inabidi uweke idadi kidogo iliyozidi ya mechi. Umeona? Halikadhalika kama utaweka idadi odds tatu, basi angalau hizo tatu ndani ya siku mbili ufanikiwe, siku moja ufeli odds tatu. Kwa kadri unavyopunguza ndipo siku za kusteki zinatakiwa zipungue. Sio, umeelewa? Kwa hiyo baada ya hapo tena utagawanya tena mara ngapi? Utagawanya kwa ngapi? Kwa 10, yani asilimia 10, ina maana ni 30,000. Umeona? 30,000 utapoteza, hii si 300,000. Haya, 300,000 utaweka 30,000. Itapotea, jumlisha tena 30,000 itapotea, jumlisha tena 30,000 itapotea, 90,000 hiyo. Kwa hiyo ukishapoteza 90,000 pale inabakia 200,000, inabakia 200,000 na elfu ngapi? Na 10,000. Kwa hiyo 200,000 na 10,000 ya 30 utafanya mara 10. Mara 10, mara tano, tano mara tano, utafanya mara 10 hivi.
Yaani 10 ina maana ni odds ambazo umefaulu siku mbili. Kwa hiyo inakuwa 300,000. 300,000 jumlisha 210,000. Umeona 210,000 tayari ushafika 500,000. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuanzia 200,000 hadi shilingi 500,000 ndani ya siku 10. Umeona, ndani ya siku 10. Kwa hiyo kama utafaulu ndani ya siku 10, maana yake kwamba katika siku 10, siku 10, siku 4, siku 4 umefanikiwa. Siku 4 umefanikiwa. Siku 6 umefeli. Kwa hiyo kama odds 5 hakikisha siku 4 unafanikiwa, siku 6 unafeli. Hapo utapata faida. Umeona sijui. Kwa hiyo ni lazima, lakini ukifaulu siku 3, ina maana faida yake itapungua, utapata faida ya mtaji mmoja. Kwa hiyo hadi hapo utakuwa na 510,000. Kwa hiyo 510,000 tena unagawanya kwa 10. Yaani wewe hakikisha unaweka 10%. Kama 500,000 kwa 10 ni shilingi 50,000. 50,000 sasa. Haya, siku ya kwanza umepoteza 50,000. 51,000, sorry. 51,000 hii hapo. Umepoteza tena 51,000 hii hapo. Umeona? Sasa hii lazima uwepo unajua tips vizuri, na kitu ambacho unahitajika kuzingatia ni kufungua akaunti ambayo ukiweka hela huwezi kugusa tofauti na hizo odds 5 ambazo utakuwa umeziweka. Kwa hiyo unaweza ukachagua hiyo ndani ya siku 10, ama unaweza ukachagua ndani ya siku moja uka stake odds zako 5 5 5 ukaziweka mafungu matatu ukaweka. Hiyo utaangalia mwenyewe, lakini utakuwa una stake odds 5 kwa kiasi fulani. Umeona? Na nadhani imeeleweka hapo. Kwa hiyo utakuwa umepoteza 153,000. 153,000 maana yake sasa kwenye 510,000, 510,000, toa 100,000 na toa 153,000 hii hapo. Ukitoa 153,000 inabakia 357,000. Kwa hiyo 357,000 unafanya hivi sasa, 357,000, okay, 357,000. Umeona? 357,000 unatoa 151,000, 102,000. Unatoa 102,000. Naweka hapa 102,000. Nabakia 200,000 na elfu ngapi? Na 55,000. Umeona, 255,000 ikopi hiyo, tutakopi 255,000 ndio tuliobakiwa nayo. Kwa hiyo 255,000 tutafanya sasa 51,000, yani lazima uwe na mtu wa mahesabu. 51,000 mara 10. Mara 10. Unapata shilingi ngapi hiyo? 500,000. Umeona? 500,000. Haya, 500,000 jumlisha ile 200,000 ile. Nadhani nilikopi hapa, sitatokea hiyo paste. Jumlisha hii hapo. Inakuwa ni shilingi ngapi? 765,000. Kwa hiyo 765,000 utakuwa umetengeneza ndani ya siku 15. Sisi tumeeleweka, ndani ya siku 15, 755,000, 755,000 na tano sijui na saba vile. Ya kitu laki hata tuseme hivi ni 57,000. Kwa hiyo ukitoa mtaji wako 200,000, huwa hapo 200,000, utakuwa ndani ya siku 15 umetengeneza kiasi gani? Umetengeneza kiasi cha 557,000. Lakini hii ni kwa yule mtu ambaye anafahamu sana hizi tips. Kwa hiyo wewe unaweza ukapunguza ukaanza na odds 4, lakini hakikisha siku za kuwini zinakuwa nyingi au mara ya ushindi kuwa nyingi. Sasa hali hii inawatatiza watu endapo kwa mfano mtu ameweka hela. Ameweka hela siku ya kwanza, tuseme hii imeenda. Akaweka hela siku ya pili, imeenda. Akaweka hela siku ya tatu, imeenda. Hapa tayari lazima atakata tamaa, hawezi tena kuendelea. Hawezi tena kufanyeje? Kuendelea. Kwa hiyo hii hali kila mtu inamkuta. Kwa hiyo inabidi ili kama bwana unalalamika bwana mimi nataka nikuze mtaji, basi hii hali inabidi uepukane nayo. Uepukane nayo kabisa. Yaani ukiweka hela kule unaandaa odds 5. Hata kama mimi natoa tips, katika zile tips zichambue. Zichambue mechi zangu zinazotoa bwana, hizi anazotoa hizi, hii nimeipenda, hii inaweza katoa hii. Hii inaweza katoa, hii inaweza katoa, unazijumlisha pale tap, unatulia. Umeona, una stake unatulia. Okay, hii na hii na hii hapana, hii hapana haiwezi kutoa, hii inatoa, weka hapa 5.
Umeona? Kwa hiyo hata kama una uwezo lakini unaweza ukachukua zile za kwangu ukaziedit ukazitafuta zingine ukachukua 5. Umeona? Lakini pia njia pekee inaweza ikakusaidia ni kutafuta single. Yaani utafute mechi mbili itimie odds 5. Yaani mechi mbili. Huwezi kubeti mara mbili mara tatu bila kufanikiwa. Mechi mbili odds 5, mechi mbili odds 5. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna unaweza ukakuza mtaji wako. Nadhani leo nimeongea kitu muhimu sana ambacho unatakiwa kukizingatia. Na hiyo ni 757,000. 757,000 ukigawanya kwa 10 unapata ni 70,000. Kwa hiyo 70,000, 70,000 unapata 70,000 hiyo. Utafanya hivi hivi 70,000 jumlisha 75,000. Nataka nifunge mahesabu hapo uone utatengeneza kiasi gani. 75,000 hiyo 700 misha hiyo 700, 75,000 hii hapa ni 200,000. Okay, 200,000. Kwa hiyo sasa katika 757,000 toa 200,000. Natoa hii hapa, ni copy hapa. Toa hii. Inabakia 500,000. Mbona nimekopi 500,000 hii. 500,000. Okay, 500,000 hii toa. Toa, ngoja, toa 75,000. 77,500. Tena nadhani nishasahau. Anyway, tuseme tu hivi. Utaweka tu 70,000, sawa? Unatoa 70,000, unatoa tena 70,000. 70,000 inabakia 390,000. 390,000, unafanya 70 mara 10. 70 mara 10 mara 10 inakuwa 700,000. 700,000 jumlisha na hii sasa. Umeona shilingi ngapi hiyo? 1,900,000. Toa 200,000. 800,000. Kwa hiyo kama umeanza na 200,000, ukifanikiwa hii njia, ina maana ndani ya siku 20, ndani ya siku 20 utakuwa umetengeneza 800,000. Huo ni mtaji wa 200,000. Sasa unaweza ukaweka 200,000 yote ikapotea kwa sababu hii ni bahati nasibu, sio uhakika. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe uwe na ni mtu ambaye tuseme kwanza unajua mechi, unajua timu kuzichambua, lakini pia uwepo na heshima ya fedha, ujue jinsi gani ya control fedha, lakini pia ucontrol hisia zako, usije ukapanic. Kwa sababu unaweza kuweka 5 ukapanic ukaweka 10, ukapanic ukaweka 20, ukachanganyikiwa ukaitoa mkeka mmoja ukastake pesa yote ikaisha. Kwa hiyo hakikisha pesa inakaa na usiitoe, izidishe, izidishe ile, izidishe ile. Ikiwa umefikia hatua fulani unaweza ukaitoa ukafanya mambo yako. Kwa hiyo ndo namna ambavyo unaweza ukakuza mtaji. Lakini pia ligi zinavyoanza itakuwa ni njia nzuri, njia bora ya wewe kuweza kukuza mtaji. Kama mechi fulani unazifahamu itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo kama unauliza jinsi ya kukuza mtaji, hii ni njia mojawapo. Zipo nyingi za kukuza mtaji, lakini hii ni njia mojawapo. Kama ukishindwa, basi wewe uwe mtu wa kufanya hivi: odds 5,000 mara 1,000. Uwe mtu wa design hii. Unaweka odds zako 5,000, unachukua buku unaweka, unatulia. Lakini hii unaweza ukakaa hadi mwaka ukapiga mara moja mara mbili hii. Sijui umeelewa, mara moja mara mbili hii. Umebahatika kwa mwaka unaweza ukapiga hadi mara 5, mara 6, mara 7, mara 8, mara 9 hadi mara 10, inategemea ubora wako vipi na inategemea stake yako vipi. Ya, hakikisha una subscribe katika channel hii kuendelea kupata mafunzo mbalimbali ya kupata mafanikio na mambo mengineyo. Asanteni.